Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kwa kweli ni jambo la furaha watu kuweza kukutana kwa malengo mazuri, malengo ya islah, malengo ya kutengeneza. Mikusanyiko kama hii, licha ya mengi mazuri ambayo tutayatarajia, yatosha kuwa sisi tumo kwenye rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazotushukia. Tuna imani kubwa kabisa hapa tulipo sisi tumekaa na viumbe vitakatifu, malaika, na tuna matarajio vile vile ya kuwa tutaondoka hapa ikiwa Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu. Sababu yote hayo ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya wale walioketi mahali kwa lengo zuri, kwa lengo la kukumbushana. Maneno ambayo nimekuja kuyasikiliza mwanzo kutoka kwa kijana wetu aliyezungumzia labda mashakili yetu ni nini, tuna matatizo gani sisi kuhusu kuendesha biashara zetu. Kutokana na maneno mafupi niliyoyapata, nimehisi kwamba azungumzia hilo, labda zile akabat, vizuizi zile zilizomo kwenye jamii yetu ili tusiweze kufaulu na kuendelea na miradi. Yalikuwa ni maneno mazuri na Mungu ambariki, na muona Mungu amempa kipaji cha uzungumzaji. Maneno yake anakufanya wewe utamani asinyamaze, yani Mungu amjaze kheri. Na mzee wetu Sheikh Abubakar, mimi karibu kulia hapa, nimejizuia tu wallahi alazim. Amezungumza maneno Sheikh amenigusa wallahi. Yani na maneno haya kugusa nyoyo ni kwa sababu alikuwa mdomo ndio unaozungumza, lakini maneno alikuwa ayatoa moyoni, na kinachotoka moyoni basi moja kwa moja hupenya kikaingia katika nyoyo za watu. Na aliyokuwa akiyazungumza ni maneno yulamis waqi'ana, yani yanagusa ile hali ambayo sisi tuko nayo. Ni hali ya kusikitisha sana, na ndio maana nikashikwa na kutaka kulia, lakini nikajizuia, maana ningekianza tu angemaliza yeye, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa taabani. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzee wetu, kwa kweli aliyozungumza ni mazito mno. Ikiwa nyinyi mwaona uzito wa kutaka mazuri maneno, lakini tuna uzito wa kufuata, basi mimi nasema fuateni kwa kumhurumia mzee, basi mhurumieni tu mzee, mhurumieni, sema basi kwa kusikitika kwetu na yale aliyozungumza, basi tutamhurumia mzee wetu na sisi tuamke kwa mara nyingine. Mimi daima nasema Muislamu kubadilika ni hali ya kila mwanadamu, na Muislamu lazima abadilike kila siku. Na kubadilika kubaya ni kubadilika kutoka kuwa mzuri kwenda kuwa muovu, lakini kubadilika, kutengenezeka na kuwa mzuri, mabadiliko haya yatakiwa yapatikane kila siku. Kwani ni kitu gani ambacho hakibadiliki? Kulifanywa mkutano mkubwa, watu wazungumzia kuhusu masala ya mabadiliko. Mmoja katika wasomi akasema hakuna ambacho hakibadiliki isipokuwa maiti. Akatokea shekhe wa pili akamwambia, mimi nakuunga mkono kwa yote ila kwa hilo moja lililosema kuwa isipokuwa maiti. Akamwambia hata maiti hubadilika. Maiti akizikwa leo, enda ukamfukue siku ya 10 muangalie kama yuko vile vile. Sasa ikiwa maiti hubadilika, sisi tulio hai ni aula zaidi tubadilike. Ardhi kila siku huwa ina rangi yake, haibaki kwenye rangi moja kila siku. Anga kila siku ina mambo yake, kila siku huwa ina mambo yake. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kula yawmin huwa fi shan. Na ukibaki wewe pale ulipo, hutaki kubadilisha mawazo, hutaki kubadilisha muono, hutaki kubadilisha tabia, mwisho utajipata uko peke yako, kwa sababu kila kitu hubadilika. Zama hubadilika. Munajua matatizo makubwa kabisa yetu sisi ni kwamba hatutaki kubadilika na zama. Wewe kama una elimu yako ulimaliza form 6 miaka 30 iliyopita 40, elimu yako ile kwa ulimwengu wa leo utaonekana wewe hutufai leo, ila tu ikiwa na wewe utakubali kubadilika vile zama zinavyobadilika, useme la, mimi elimu niliyokuwa nao hainitoshi kwa ulimwengu huu, lazima mimi nisome, au Nitafute mtu mwenye ujuzi wa leo kuniliko mimi achukue hii nafasi. Shida hii imo ndani, hata si kwenye masala ya masomo wala jamii wala kwenye kila jambo, kwenye kila jambo. Ndugu zangu, mimi ningewaomba leo unisikilize vizuri. Masala haya ya kubadilika ni masala muhimu sana, hata kwenye masala ya dini. Wewe unaweza ukapewa afkar na ara ya wanachuoni fulani ambao wewe unathika na wao ukawakubali na ukenda na wao. Haimaanishi ustik katika rai kama hizo, uonapo rai zile kwa ulimwengu unaoishi haziendani na ulimwengu wako, eti kuogopa kuwa mimi nikibadilika hapa, je, wale mashekhe wangu wataniambia nini mimi? Mashekhe wako watakuambia nini? Je, maisha unaoishi kwa rai ulioishikilia itakupeleka wapi? Mathalan, mfano mdogo tu, sisi sote twajua kwamba kuna mambo mengi tumetofautiana katika masala ya dini, lakini pengine tulipata kufahamu kwamba hatukupata ule ufahamu kwamba haya ni mambo ya khilafu baina ya wanachuoni, lakini tulipata ufahamu kwamba haya mambo hayafai. Baada ya muda ukaja ukapata yale mambo tulioambiwa kwamba hayafai, kumbe si kuwa hayafai, ni masala ambayo sisi kulingana tulivyopokea kwa wanachuoni wetu hayafai, lakini wako wanazuoni wengine wasema yafaa na wana hoja zao. Ikibaki masala ni masala yenye khilaf, wakati huo unaweza sangine kuacha masala fulani kwa kuangalia masalih makubwa zaidi, madamu ni masala kuna rai nyingi za wanachuoni. Lakini ikiwa wewe ni mtu umeumbwa, kubadilika kwako ni sumu, yani hubadiliki wewe. Ikiwa wewe hubadilishi fikra, ikiwa wewe hubadiliki, yani ni mtu vile vile kama samaki aliyeganda tu vile, na mambo yako siku zote yatakuwa yale yale, na mpaka utakufa uko vile vile, wala huleti maendeleo yoyote katika hii dunia, kwa sababu wewe umeamua kuwa wataka kuwa ulivyo. Hivyo basi, kwenye maisha yetu ya kila siku tubadilikeni, lazima tubadilike, lazima tubadilishe mawazo, lazima tubadilishe fikra, lazima tubadilishe mienendo, lazima tubadilishe akhlaq, lazima tuamke kutoka kulala. Hii juhudi tunaofanya sisi, wallahi hatuna masalih zaidi ya kuwa twajua tuko hapa kwa muda na tutaondoka, na sisi stage yetu ya mwisho ni janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza kuhusu umri tulioishi, mmefanya nini? Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, tutakuja kuwafufua wale wafu wote. Mwenyezi Mungu asema tuandika yale walioyafanya. Walioyafanya ni yale ambayo wewe umeyafanya na uko hai, yote yanaandikwa. Wa atharahum ni yale ambayo uliyaacha baada ya kufa kwako. Mzee Abubakar Dini uliishi miaka inshallah 90, 100, kisha ukaondoka. Ulivyoondoka duniani uliacha athari gani? Yale pia huandikwa. Kuna watu wako mbele za haki, lakini mpaka leo juhudi zao za faidi wanadamu, na hawako na sisi. Siku zote mimi hujiuliza, leo kila mtu hupata umashuhuri hususan katika ulimwengu huu wa media. Uko na akaunti yako Facebook, uko na YouTube, uko na huyu Imamu Shafi'i ali rahmatullah mathalan, tupige mfano tu, ana akaunti gani yeye? Lakini ana followers wote, watu wote wamfuata yeye, na hayuko na sisi. Kwa lipi? Kwa sababu ameacha athari njema. Nafikiri tumeelewana ndugu zangu. Huu ni mfano mmoja na mifano mingi inaweza kuwapigia wana wa chuoni. Imam Malik alayhi rahmatullah alipoandika kitabu chake cha fiqhi Al-Muwatta, wakati wake yeye walitokea watu kama 100 hivi, na wao pia wakaandika Al-Muwatta, Al-Muwatta, Al-Muwatta li fulani, Al-Muwatta li fulani. Basi wanafunzi wake walikuja wakamuuliza Imam Malik, sasa Al-Muwatta zimekuwa nyingi? Jawabu yake ilikuwa ni moja, anasema kilichoandikwa kwa ajili ya Mungu kitabaki.
Allahu akbar.
Leo ukiuliza Al-Muwatta hakuna mtu, hata nyinyi leo hamujui kwamba kulikuwa Muwatta zingine ziliandika. Ukisema tu Al-Muwatta watu wajua lil Imam Malik ibn Ali rahmatullah.
Kwa sababu ile kazi watu walifanya wakitafuta radhi zake Allah Azza wa Jalla, athari yake ilibaki. Ndugu zangu, nyinyi vijana ndiyo tegemeo letu, lakini mpaka mujitambue na ile fikra ya kusema lakini mimi mmoja, mimi nikibadilika, mimi nitaleta. Tuko vijana wengi Shela sisi. Sasa hata mimi nikiwa nitabadilika, kutapatikana mabadiliko gani wakati mimi ni mmoja? Mimi nakwambia mabadiliko yamefungamana na wewe kubadilika, kwa sababu kila mmoja hujihukumia yeye. Wewe ukibadilika na mwingine naye abadilike, ndio tumebadilika. Lakini wewe ukisubiri kuona watu wamebadilika, ndio mabadiliko hayapatikaniwi. Ni kisa cha yule mzee aliye kwenye kijiji, akataka kuangalia watu wa kijiji himma yao, akawaambia nina debe langu hapa, nataka kesho watu wa kijiji wote walete asali hapa, hili debe lijae asali. Sasa wale watu fikra zao zilikuwa ni fikra za watu wa nyuma nyuma, watu wa kulalalala, wakiona mambo mazuri hawayatafuti, mbona mimi sikuambiwa, lawama. Walikuwa ni watu wa aina hiyo. Sasa pale pale kitandani, kila leno akasema, huu mfalme naye ataka asali nikaitoe wapi mimi asali mpaka nende nitafute sijui wapi, lakini tumeambiwa watu wote walete asali, kwani mimi nikipeleka gilasi yangu ya maji, gilasi moja ya maji itadhuru nini kwenye asali za watu wa kijiji wote hao? Basi akaenda na maji. Jioni kiangaliwa debe limejaa maji, kumbe kila mmoja akili yake ilimwambia hivyo, kwa mimi nikatafute asali. Mshanifahamu? Kila mmoja akili yake ilimwambia hivyo, kwa mimi nikipeleka maji gilasi moja, kijiji kizima kipeleka asali, si debe litajaa asali, maji moja hii itadhuru nini kwenye gilasi 100 za asali? Kumbe kila mmoja nafsi yake ilimwambia hivyo, debe likiangaliwa jioni badala ya asali ni maji. Kwa hivyo mabadiliko yaanza kwangu mimi mwenyewe. Na angalia Mungu anavyoashiria kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wao watu kila mmoja aamue kwamba mimi nataka kubadilika. Vijana ndio mustakbal, vijana ndio mustakbal. Mwajua kwa nini huu mzee ameshikwa na shaki ataka kulia alipowataja baadhi ya vijana fulani ambao wameondoka? Amekumbuka athari zao. Amekumbuka nini? Athari walizozi. Hawako na sisi duniani, lakini waliacha athari. Itaonekaniwa Tawfiq Hospital, watakumbukwa wao, kwa sababu vijana ndiyo mustakbal. Hakuna mustakbal mahali ambapo hamna vijana. Na uwepo wa vijana si uwepo wa viwiliwili jamani, ni uwepo wa vijana kiimani, kiharaka, kitabia, kimwamko, kielimu, kwa sababu hata mkiwa vijana 1000 la tadhuruna wala tanfaun, nyinyi laysa lakum wujud. Ni kama vile tunavyotafsiri leo kwamba kuna wujud mara mbili, lilumma islamia wujud, walakin maa dhalik laysa lahum wujud fi alhadara. Tupo sisi duniani, utasikia kuna dola fulani, dola fulani, dola fulani, lakini je, katika uongozi tuko kiwango gani? Katika uchumi tuko wapi? Katika maendeleo yote technology tuko wapi? Mimi nazungumza kulingana na ufahamu wa dini ilivyozungumza na sunan za Mwenyezi Mungu katika hii ardhi. Tukapewa sisi leo uongozi, sisi tukapewa uongozi leo, tutashindwa kuongoza, sababu hatuna vigezo sisi vya kuweza kufidia matakwa ya watu. Leo ulimwengu mwingine wamejiamini, kuna dola tano zikishakuamua jambo, basi dola zote hata zikapinga, wao watashinda. Hiyo ndio inaitwa qiyada. Kama ni nyuklia wamiliki wao, kama ni uchumi ni dola, kama ni technology wao ndio wako mstari wa mbele, kama ni i'lam. Na haya ninawatajia yote ndugu zangu, ndizo yani ndio misingi ya yoyote anayetaka kuongoza huu ulimwengu. Sasa na yote sisi tuko nyuma, tutaongoza nini sisi? Hata kanzu ya Abubakar Dini, kitambara ukiangalia vizuri, kitambara cha kutoka Japani.
Hata uzi wa kofia walasi watoka huko huko kwao, hata saa, hata miwani aliyovaa nani pengine ni ya Swizi. Maji haya. Ndio nikasema twahitaji sisi kubadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwenye Qur'ani, wa a'iddu lahum mastata'tum, jiandaeni. Kujiandaa na nani? Na hao maadui zenu, yoyote yule. Mastata'tum, muwezavyo. Min quwwa, wanazuoni wasema hapa quwwa kwa uwezo wake Mungu na ufahamu wake jalla jalaluhu azza wa jalla, na kwamba yeye ahata bikulli shay'in ilma. Akasema min quwwa, hakusema minal quwwa, yani nguvu maalum. Quwwa hapa ismu nakira, nguvu zote. Turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwa, ili mupate kuwatishia. Hapa yataka watu waelewe. Wengine wametumia maana aya vibaya wakasema ili mupate kuwapiga, kuwafanya irhab. La, abadan, ili tu mupate kuwatishia. Na maana kuwatishia ni kwamba muheshimike. Siku zote mwenye nguvu utamuheshimu. Sio sharti wewe ukiwa na nguvu uende waonee wanyonge. Yatosha kuwa na nguvu kwako kumfanya yoyote ya kuheshimu kwamba huyu hagusiki. Tupo hiyo sehemu sisi, na sisi ni Waislamu. Lakini mimi nitakuja tu kwanza kwenye suluhisho la hayo yote, ndugu zangu, ni zile fikra ambazo sisi tumezibeba. Wallahi mimi naamini haraka ya mwanadamu, juhudi yake, maendeleo yake, kufanya kwake inategemea na namna anavyofikiria. Sisi tumechanganyikiwa. Kuchanganyikiwa kwetu ni katika fikra zetu kutokana na dini yetu ya Kiislamu na namna ya system za kilimwengu, namna tulivyokorogwa, hatujafahamu kama uhusiano wa dini yetu na maisha. Wallahi na hapa vurugu hili likitoka watu wakafahamu, matatizo mengi tutayatatua. Sisi ni Waislamu, hatuwezi kwenda kinyume na dini yetu vile ilivyo. Lakini hofu ambao tuko nayo sisi ni kwamba je, sisi kama Waislamu twafaa tuwe vipi katika huu ulimwengu? Hofu kubwa ni kwamba ulimwengu huu kwa muda mwingi sana, kwa mihadhara tulikuwa tukitolewa na malezi tulikuwa tukipewa, tukionyeshwa kwamba dunia ni mbaya na haina uhusiano na dini, wakati sivyo kabisa Qur'an ilivyomaanisha wala mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndipo kwenye main problem, shida kubwa iko hapo. Corona hii imeingia miezi 6, misikiti 90 na au 120 tukichanganya upande wa Mombasa ule, maimamu msikiti 120, imamu na naibu wake, nifanyieni hesabu nyinyi ni wangapi hao? Tuchukulie madarasa 80 ziliyoko Mombasa, kila madarasa wape walimu watano, ni walimu wangapi hao? Wote walikosa kazi hao kwa kisingizio cha dini, kwa kuwa wao ni maimamu na ni watu wa madarasa, akili zao zimefungika hapo, madarasa zimefungwa, misikiti imefungwa, shekhe, wamekaa na njaa, hawana kula. Mmoja katika hofu ni kwamba imamu hawezi kwenda kuuza mboga, imamu hawezi kwenda kuchukua bodaboda, imamu hawezi kutafuta biashara afanye kazi. Kitu cha kwanza jamii itamlaumu, imwambie angalia, washaanza kuacha kazi yao, nyinyi ni watu wa dini bwana. Yaani sisi kwetu ufahamu wa watu wa dini, wafe wavae vibaya, waliani wadhalilike, mpaka maisha yao yote ni kuomba. Bakardini afungue nyumba yake, nende nikamtilie Fatiha, huyo mfilo na babu yake, nende nikamsomee Qur'ani, yule mwingine ni mgonjwa nikamsomee ruqya. Sisi hula sadaka mpaka kufa kwetu. Kisha hao ni viongozi katika jamii ya Kiislamu wanaotegemewa. Watatuongoza vipi wakati kula yake hana fikra ya kuweza kutafuta kula ya kula na mke wake na watoto wake? Sababu tu kwa kuwa yeye ni mtu wa dini. Leo kuna watu wa dini, kuna na watu wa dunia. Nasema kweli Sheikh Abubakar, kuna watu wa dini na watu wa dunia. Hii imetoka wapi? Nitafutieni aya kwenye Qur'ani. Mungu hugawa watu kwenye watu wa dini na watu wa dunia. Hao watu wa dini waishi wapi? Mbona nikija mimi leo kama Sheikh mnaonijua, Imam Daia, nitaitwa Sheikh Yusuf ameingia, huyu ni mtu wa dini. Lakini akija daktari hapa hatumtazami kama ni mtu wa dini, na pengine kazi anayoifanya kwa jamii ni kubwa, na pengine imani yake kwa Mungu ni kubwa kuliko yule Sheikh.
Lakini yule haangalii kwa mtazamo kuwa ni mtu wa dini, kwa sababu hii ni fikra ya kiilmania, hii ni fikra ya ilmania, ni secularism. Mashekhe wote, wengine kwa kujua na wengine kwa kuiga, hawajasoma kamwe ilmania ni nini, na wengine wajua wamesoma. Kwa umoja wao ukiwauliza watakwambia hii ni fikra batila, haifai. Lakini wallahi hakuna watu wanaomaris ilmaniyan amaliyan kama mashekhe, kama watu wa dini wanaoitwa watu wa dini. Wallahi sisi Waislamu tuishi ndani ya ilmania. Sisi wenyewe tumetenga maisha na dini, na tunasema wazi wazi, bwana wewe usituletee siasa kwenye dini bwana. Sisi wenyewe tutazungumza hizo lugha, usituletee siasa kwenye dini. Kwa lugha nyingine, usiilete siasa kwenye dini, usiilete dini kwenye siasa. Hivi ni vitu viwili tofauti, lazima vitenganishwe. Kuna msemo husomwa sana, sijui kama ni kitabu cha kale kile ama ni hii Injili mpya, wanasema ya Kaisari umpe Kaisari, ya Mungu umpe Mungu na Kaisari umpe. Fikra ya ilmania imeanza kwa Wakristo. Tumeelewana jamani? Sisi tulipokosa kufahamu, hatukuangalia asili ya hii dini. Yaani huu Kristo wasu wasema mfuata Isa. Isa alipozaliwa kuja katika dunia, swali liko hapa, kule ilikuwa Ukristo, yani ile mfumo wa dini upo ama hakuna? Ulikuwa upo. Ulikuwa upo. Ilikuwa kuna dola Arumia hii ilikuwepo toka zamani. Ukisoma historia utaona hawa watu walishindwa hapa wakaongoza hapa, kwa ule mfumo wa kuendesha maisha yao ya kidunia na uongozi na siasa yalikuwa yapo. Isa alipotumwa hakuwa na haja yeye ya kuwa na manhaja ama system ya kuongoza ulimwengu. Aliletwa kama mtume awaongoze watu, awaite watu, kuwakumbusha kwamba kuna Mungu ambaye ni mmoja, kuna nakufa, muabuduni, fanyeni vizuri katika siasa zenu, mambo kama hayo. Hatuwezi kufananisha na bia na mazingira aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad hakuja kama mlinganizi tu, alikuja katika kipindi ambacho hakuna daula, kuna vyama vinavyoendeshwa na makabila. Kabila fulani mkubwa ni huyu, wanaendesha mambo yao. Kabila fulani mkubwa ni huyu, wanaendesha mambo yao. Tukitaka kufananisha Nabii Musa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakosea. Ndio maana mtume wetu Muhammad alikuja ni nabii, ni rasul, ni qaid, ni askari, ni mwanachuoni, ni imamu, ni baba mlezi, ni mfanyi biashara, ni kila kitu. Lakini sisi baada ya hapo tumekuja kuuleta usekula ndani ya dini, aidha kwa kufahamu au kwa kutofahamu kwamba dini kitu kingine na dunia kitu kingine. Nasikitisha mpaka hizi shule zinaoitwa integration waliziweka wao lengo ili huyu mtoto wetu apate elimu zote mbili, lakini ndani ya mfumo huo bado fikra iko pale pale. Hapo hapo ndani huambiwa hao ni walimu wa secular, hao ni walimu wa dini, mishahara yao tofauti. Kwa kuwa hii dini mambo yake ni ya duni duni, mshahara mdogo. Kwa kwamba hii secular mambo yake ni ya maendeleo maendeleo, mshahara wake mkubwa. Hii yenyewe ni secular. Au masomo ya dini na masomo ya dunia. Jamani, kama nasema nini nipingeni ha? Tuna masomo ya dini na masomo ya dunia. Sheikh Abubakar Dini yuko hapa na wallahi hataweza kunipinga nikimwambia kwamba fiqhi hii yetu, fiqhi Islami, mlango mkubwa katika fiqhi ni fiqhul muamalat, wala sio fiqhul ibadat. Hii fiqhi tunasoma sisi leo, kila chuo utasikia ibada ya fiqhi hii. Fiqhi imegawanyika. Kuna fiqhi ya kufahamu kuabudu Mungu, fiqhul ibadat ni kidogo sana kuliko fiqhul muamalat. Kwa nini? Kwa sababu fiqhul muamalat ni mambo yanayohusiana na ulimwengu wetu, jinsi ya kuoa, jinsi ya kuacha, jinsi ya kuzaa, jinsi ya kulea, kufanya biashara, kudaiana, kuwekeana muahada, yote yote ni mambo ya kimaisha haya. Huwaje tukasema kuna elimu ya dini na ya kidunia? Kwani anayesomea udaktari akajua jinsi gani atamtibu huyu mwanadamu, haifai hii elimu kuwa ni elimu ya dini? Hafai huyu kuwa ni mtu mwema? Hafai kuwa kufanya kwake huku ni mchango kwenye dini? Lakini yote haya alichangia na fikra. Hata tukisomeshwa madarasa Tulipokuwa tusomeshwa madarasa, hatukufahamishwa kwamba kila ambacho sisi kama umma wa Kiislamu twahitaji ni faradhi tuwe nacho, kitu kinachoitwa fardhu kifaya. Ni kama kusema leo hivi, mimi nasema leo hivi, si ulimwengu wa media huu, tukikosa wasomi wa media, Waislamu wote tuna madhambi.
Allahu akbar.
Leo ulimwengu wa vyombo vinavyoendeshwa kileo, kama ni magari, ni matreni, ni ndege, Waislamu ikawa hatuna watu hao kabisa. Sisi tukitaka kusafirishwa mpaka tupelekwe na watu wasiokuwa sisi, umma wote una madhambi. Sisi leo tukikosa madaktari wa kike leo ambao watashughulikia dada zetu, mama zetu, hata hao wenye kuzungusha nguo za ndani tukawakosa, ikawa ni lazima mama yangu mimi aje hapo, ndo aliponimaliza kabisa wallahi. Aje mtu amwambia mama itakutosha, lakini amuuzie nguo ya ndani. Wallahi sote sisi tuko kwenye madhambi, na hizo ndizo fardhu kifaya. Lakini angalia madaris zetu tukifundishwa fiqhi, tunataka kujifananisha na watu wa zamani. Ndio pale nikawaambia hatutaka kubadilika sisi. Mifano ile ile waliitoa mashekhe wetu kwa wanafunzi wao, walitoa mifano kulingana na wakati waliokuwa wanaishi. Wanaishi wakati uongozi ni wao, wana kila wanachokimiliki, wana baitul mal, watu mashaallah, madaktari wanawake wapo, wana kila kitu. Sasa ilikuwa takribul maana ile watoto wafahamu fardhu kifaya, walikuwa wakipigia mifano ili wafahamu, mfano wa kwamba kama vile kuzika na kama vile basi. Wallahi hatubanduki shekhe, miaka na mikaka mpaka leo karne ya 21, nenda chuoni kufundishwa fiqhi fardhu kifaya, wallahi hawezi kukupigia mfano, lazima tuone madaktari wa kike, atakuja kukupigia mfano ule ule wa mtu wa miaka 800 amekufa, akwambie mfano wa kuzika. Maana yake sisi maiti. Sisi tuna mangapi kama umma wa Kiislamu tunahitaji? Mbona leo tupigiwa mfano huu wa maiti? Kwani jamani, maiti watu wawili watatu hawezi kumzika? Wataweza kumzika. Lakini hata tukawa na madaktari 10 mathalan Malindi wanawake, wafidia idadi ya wanawake walio Malindi? Jamani, narudi pale pale nasema tunataka tuozeshe ufahamu wetu baina ya dunia yetu na dini yetu. Tumeshindwa kutofautisha baina ya dunia na akhera. Dunia na akhera ndio vitu viwili tofauti, lakini sio dunia na dini. Dunia na dini ni kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu dunia ni platform, ni mahali ambapo patakiwa sisi tuishi. Bila ya kuwa na dini mshavuruga kila kitu. Dini ni mfumo wa kutufanya sisi namna gani tutaishi katika hii dunia. Haya tuvitenganishe vipi sisi? Sasa yule anayesungusha mkokoteni barabarani, kijasho kinamtoka, amepanga maji yake asubuhi mpaka jioni, ikifika time ya swala anakwenda kuswali, sababu ana familia yake nyumbani. Atokewe na kifo afe barabarani kama kugongwa na gari, watu wote watasema mwangalieni yule anashughulika na dunia mpaka nkufa. Wakati yule anaweza kwenda peponi sababu ya kutekeleza juhudi yake. Maswahaba wamefuatana na Mtume sallam, walimuona bwana mmoja amejaa mwili wake. Basi mmoja akasema, ya laita hizi nguvu angezitumia katika fi sabilillahi, akikusudia jihadi kule katika vita. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, nguvu hizi leo atazitumia kwenda kulisha familia yake, fahuwa fi sabilillah.
Takbir.
Na yule bwana mvivu aliyeacha mke nyumbani na mtoto wake, aliyekufa na moyo, asiyekuwa na fikra, akaamua tu usubuhi kwenda kujikalia msikitini na tasbihi, hajui adhuhuri mkewe atakula nini, watoto wake watasoma wapi, kisingizio chake wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, akakaa msikitini na msahafu, akafa yule, Malindi mzima itamzika wali yule kufa msikitini. Kumbe amefanya dhulma kubwa ya kuacha familia yake, kwa sababu akili zetu sisi tuna watu wa dini na watu wa dunia. Sisi tuweza mdharau mtu kwa sababu ya vazi lake tu. Dini ya Uislamu ni dini imeletwa kwa wanadamu wote, na wanadamu ni mataifa mbalimbali, watu wana thakafa zao, wala dini haikuja kutaka kuharibia watu mila zao ikiwa zaambatana na dini hazina makosa. Dini ilikuja kurekebisha mahali ambapo kuna makosa, mtaambiwa bwana, sikizeni, kabila lenu hili, tabia hii iacheni, sababu Uislamu hautaki. Lakini yale ambayo ni mazuri, dini haikuja kuvuruga.
Sasa watu wanapaka mavazi. Hakuja mtume wetu kutangua mpaka mavazi ya watu kuwa ni lazima uvae mavazi yetu. Alikuja sallallahu alaihi wasallam akavaa mavazi ya watu wao. Wa Nigeria wana mavazi yao, wa Pakistan wana mavazi yao, wazungu kule wana mavazi yao. Lakini leo utamdharau mtu wewe kwa sababu ya vazi lake tu. Utaambiwa kuna muhadhara, yule hata amvaa suti atatuambia nini sisi yule, kwa sababu akili yako yakwambia mwenye dini mpaka wewe amevaa kanzu. Kwa hilo tu utamdharau na hutomsikiliza kamwe wewe, kwa sababu wewe wamsubiri mtu wa dini umuone kwa picha ile ishajengwa kwenye akili yako, huu ni wa dini, pengine hana lolote la kukuambia, yatosha tu kuamvaa kofia ya kito. Wangapi tumedanganywa sisi, tukaona watu na kofia za zito tukawapa na ukubwa na nini, wakaja wakatufanya ndarandara, eti tu kwa sababu maskini, mashallah, ukimuona bwana masaa 24 kanzu. Leo utasikia mtu, humuona mtu kijana wa Kiislamu huingia baa amevaa kanzu kwa mfano. Hebu nipeni niambieni nyinyi, amevaa kanzu yuingia baa, kitakatoshtua zaidi ni nini? Ni yeye kuingia baa? Tusemeni ukweli, ni yeye kuingia baa ama ni kule kuingia na kanzu? Huu ndio ukweli, na hilo mkosa, na hilo mkosa, kwa sababu kuingia baa ilikuwa itusikitishe, yuenda kulewa. Mungu asema innamal khamru wal maisiri wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Lakini hatutosikitika sisi yeye tena tunasema hivi hivi, bwana yeye kama kuingia shauri yake naingia bwana, lakini siingie na vazi letu bwana. Kwani akiingia na suruali ndo haendi kulewa kuna ndani? Amani kusema huku siko mimi na nadharau kanzu, mimi nguo zangu zote ni kanzu. Hizo mkiniona masuruali msifikiri mavazi yangu ni kanzu, suruali mbili za kuvaa chusa tu. Mavazi yangu wote si yao kwa vana, ni yako mabarobaro imeo. Tumeelewana jamani? Kwa hisani zenu tubadilikeni, tuwaoneni mambo yanavyofaa kuonekaniwa, tuyachukueni mambo yanavyofaa kuchukuliwa. Vijana wetu ndio tegemeo letu. Kwa hisani zenu vijana, angalia sisi tunaishi katika hii dunia hapa, hakuna atakayekuwa na umri zaidi ya miaka 100. Shekhe, ukapata miaka 100 hapa wewe, sisi tutakutoa kwenye magazeti. Umri ni mfupi sana. Hebu tuende tumpigie mfano. Una miaka mingapi shekhe sasa hivi? 20, miaka 23, sio? Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumpeni tena kama miaka 35 huyo, sivyo? Yaani miaka 23 brother, 15 ulikuwa hujaandikiwa dhambi kabla hujabalighi, lakini baada ya hapo hisabu hiyo miaka mpaka leo, wewe tayari kitabu chako kinaandikwa, na wewe ni mashruu, wewe ni project, aidha nzuri au mbaya, ni project utafanya uinue jamii yako hata kwa fikra. Kesho ukiondoka, mzee aliye kama alivyolia leo hapa seme kijana fulani, kwa sababu ya fikra zako, au wewe mwenyewe utakuwa ni project ya uvundifu. Wakionekani watoto wako, watoto wa nani? Wa fulani, alikuwa akibaka wanawake vipochi, huyo kazi yake. Ushanielewa? Kila mmoja yuacha historia yake mwenyewe katika hii maisha. Jamani, tukirudi nyuma shekhe, tutalizana hapo wallahi tena. Sisi hii miji ni yetu, na mzee aliyozungumza ni machache sana, ijapo mimi kweli sikuzaliwa hapa, lakini nasoma na nafahamu, najua watu walivyokuwa na imani, watu walivyokuwa na dini, watu walivyokuwa na haya, wanawake wetu walivyokuwa na, yani mji ulivyokuwa na baraka, watu walivyokuwa wanapendana, watu walivyokuwa wanasaidiana, watu wanapeana. Ilikuwa izdihar, pamoja na kwamba ilikuwa ni wakati wa ukoloni, lakini mila za watu na dini zao na misimamo yao ilikuwa vile vile. Sisi leo twayeyuka ya akhi, wallahi. Sisi badala leo tunatakiwa tuende katika jamii za watu wengine tuathiri wale jamii. Sisi tumekuwa ndo tuathiriwa, tumekuwa sisi ni mfano wa maji au ni mfano wa chumvi. Yaani tukitiwa kwenye maji huyeyuka sisi. Aweza wakaja watu tu hapa wakatubeba na zile tabia zao, ukamuona mtu licha ya kufikiria dini asifanya mambo haya. Mbona tusimwache yule anayekuja hapa akayafanya yetu sisi? Mbona tumekuwa mahodari sisi wa kuwaiga watu tukaacha asili zetu, dini tusiitambue, tabia zikawa mbovu. Ukafanywa jambo na mtoto wa Kiislamu shakatokwa na machozi, wasikitika kwamba huyu babu yake angekuwa hai akamuona hivi mjukuu wake anavyofanya, angekufa tena mara ya pili. Kwa nini sisi tuwe hivyo? Kwa nini tusirudi katika ile asili yetu sisi? Mnajua sisi kuwa ni Waislamu peke yake, hili ni chaguo la Mwenyezi Mungu ama hamjui jamani? Duniani tuko wanadamu wangapi? Wanadamu wote kwa jumla leo duniani hisabu zinatuambia ni wangapi? Ni bilioni 7.
1.8 billion ndio Waislamu, wengine wote shekh, kuna 500 bashar la yaarifuna Allah azza wa jalla. Milioni 500, kuna watu milioni 500 duniani hapa hawamjui Mungu. Bilioni, nusu bilioni. Sasa sisi hiyo 1.8 ndio Waislamu. Ni uchaguzi ulioje huo kati ya watu bilioni 7, bilioni 1.8 ndio Waislamu, kisha wewe na mimi tuwe ndani ya hao wachache, wa qalilun min ibadi shakur. Hamuoni kwamba hiyo ni fadhila zake Allah azza wa jalla? Kisha sisi tumeachiwa majukumu. Sisi maisha yetu yenyewe ni majukumu, kwa sababu watu wote watatuona sisi. Tabia zetu zitakapowafanya watu waikimbie dini, sisi ni masul mbele ya Allah azza wa jalla. Sasa leo imefikia mahali mtu akwambia heri kuamiliana na Mkristo, akwambia bwana, sikiza bwana, kama biashara yako fanya na hawa jamaa bwana, hata usifanye wasiwasi bwana, lakini jamaa zetu hawa waogope bwana hawa jamaa. Kwa nini tufikie hiyo daraja sisi? Jamani, tujitume, tubadilike, tujitume, tuacheni ile fikra ya kuwa piga bismillah gari itaondoka na haina petroli. Haiondoki. Tia petroli kisha useme nini? Bismillah. Na sisi yatakiwa tutende, tufanye, tuonyeshe juhudi, kisha baada dhalika tutawakal ala Allah azza wa jalla. Lakini lazima tufanye sisi. Juzi nikizungumza na brother Muhammad, naambia tuko Kibokoni ndani pale, kila kibanda mwenye kibanda ni Meru. Kwa nini ndani ya mji wetu sisi iwe twauziwa na watu ambao hawahusiani na sisi, si dini wala si kabila wala si chochote? Ngaa akawa ni Muislamu mwenzetu, dini imani yetu ni moja, twaweza kuendana. Hata kesho akileta kitu kibaya tukimwambia ja, usifanye hivi bwana, hii ni makosa, atatusikiliza. Lakini ataletwa mtu pale, yeye kuuza visivyofaa kwake ndiyo maisha, wakati vile anavyoviuza tuna hakika 100% wanaonunua ni vijana wetu wa Kiislamu, na ni vya kuharibu paka pombe za kutiwa ndani ya packet. Watoto wadogo wa shule, mtu miaka 13 ashaanza kunywa pakiti ya pombe ile kidude kile ashaanza kunywa, wamtarajia kana miaka 15 atakuwa yuko nani tena mwingine? Sasa lazima tufanye jamani, pwani yetu tuwe ni sisi, kama alivyosema mzee, tusione aibu. Sisi AQ with Youth, wallahi tumeamua, tumeketi tukafikiria, twasema. Mimi mwenyewe nimehesabu idadi ya khutba zilio ndani ya YouTube zangu, si chini khutba labda 600 kwenda mbele. Lakini hii mujarrad kalimat ndiyo inamuathiri mtu, inamtia mtu imani, atakwenda kuswali, lakini maa dhalik hakuna ile mubashar baina ya mimi na wale mimi nazungumza na wao. Nikaamua wacha tuingie uwanjani sasa, wacha twende tukawaone vijana. Mimi kupiga kelele kwenye msikiti, pengine idadi ya vijana ni kidogo sana, na wengine hawanisikilizi kamwe. Na leo yani vitu vilivyojaa YouTube, mtu aache vitu vyote vilivyotengenezwa kwa uzuri aja kusikilize wewe Sheikh, kazi kubwa. Lakini wacha twende kwa vijana tuwabadilishe mawazo kule kule walipo. Wallahi mimi sije kukuambia usivae suruali, wala sije kukuambia usivae kepu, wala sije kukuambia usivae viatu riboki, wala sije kukuambia ati maskani ihame usende. No, mimi nitakwambia hivi: vaa kile unachotaka kuvaa wewe, unachoruhusiwa na dini. Nenda maskani, kaa na wenzako ukizingatia mafundisho ya Mtume sallam, ghadhul basar, zungumzeni mazuri, amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Fanya kazi, utafute pesa. Kama nia yako utakuwa milionea, kuwa milionea. Lakini ni'mal malu salih lirajulin salih. Twataka vijana ambao wataishi kwenye ulimwengu wa leo kwa namna ya dini inavyotaka, ili tuokoe mujtamaa wetu. Sitawaambia twendeni tukakaeni misikitini basi tukafanyeni itikafu, wallahi siwaambii hivyo, lakini nitakwambia ikiadhiniwa, nenda msikitini ukamsujudia Allah azza wa jal, ujue kwamba mafanikio yako yote ya hapa duniani yasipokuwa na mafungamano na Allah, wewe wafanya kazi ya bure, abathan tuhawil. Kwa sababu gani? Wal akhiratu khairun wa abqa. Nimeambia hapo mwanzo, sisi stage yetu ya mwisho ni wapi? Janna biidhnillahi taala. Lakini hiyo stage yetu ya mwisho janna, uamuzi huo tunatakiwa tuamue hapa duniani, si kesho. Wewe ukisha kufa tu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu, madirisha matatu peke yake ndio yatakuwa wazi kukuletea wewe thawabu, tena kama uliyafanya hayo ya kukuletea wewe thawabu.
Maana lile kaburi pale ukishakufunikwa ya shekhe, khalas, madirisha matatu tutabaki wazi. Dirisha la kwanza ni dirisha la sadaqatun jaria kama ulifanya. Dirisha la pili ni dirisha la dua kama uliacha watu kukuombea dua. Na dirisha la tatu ni kama ulitoa mafunzo mazuri kwa watu wakawafaidishana kule. Lakini wewe ukishakufa tu kila kitu chako kimekatika. Hakuna uamuzi utakaokuja baada ya kufa ama kufufuliwa. Uamuzi wetu wa kuwa stage yetu ya mwisho iwe ni janna ni hapa duniani. Shikamana na Mungu, fanya kazi za halali, oa mke mzuri, zaa watoto walee, kuwa na fikra kubwa kubwa, tulete mabadiliko katika mujtamaa wetu. Na sisi biidhnillah tutasaidiana na nyinyi. Alivyoniambia Akhi Muhammad kwamba kuna mzee bwana Malindi Abubakar, mimi namsikia kwa jina kwa sijamuona, yani sisemi yani nishamuona, lakini wakati zamani nikisikia jina lake yani namjua kabla sijamuona. Kwa ufupi nimejua jina lake kabla kumuona sura zake. Alivyoniambia huyu bwana, mimi akili yangu haikunijia kama ni huyu mzee. Mimi namjua huyu mzee, lakini sikufikiria kama ni huyu, labda majina naona kuna Bakari Dini, kuna Ali Dini, sio kuna nini hili, wako wengi hawa jamaa, Mungu awahifadhi inshallah. Sasa mimi nikamwambia bwana, madamu wametuita twendeni, madamu wameomba. Sisi ikiwa hamu yetu ni kutakuleta mabadiliko kwa vijana wote, je, ikiwa kuna watu wana hamu, jamani njooni mahali fulani, naambia lazima tuitikie mwito mzee sote tena, sio nini, twende timu nzima, twendeni. Ndio leo tumefika hapa. Wallahi kuna maneno mazuri mzee amesema kwamba msituone tuko hapa AQ with youth mkafikiri sisi ati tuna fikra za kibiashara. Sisi tuko pale pale tu, tuko pale pale. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Tumekuja kufanya ni kheri, hatuna ujuzi wa biashara, hatuna fikra kwamba ni mahudari sisi wa kubuni fikra za si, manake si nyangwa yetu hiyo. Aliyozungumza mzee kwa lugha nyingine nitasema mzee amezungumza lugha ya kuwa arrajulu almunasibi fi almakani almunasib, kila mtu awekwe mahali pake. Kwa hivyo sisi tumekuja tu kutaka kuwapa moyo na tushirikiane, tuwe pamoja, kile tutakachojaliwa sisi ambacho tutaweza kuwapa, muanzishe miradi midogo tutawapa, lakini hamu yetu ya kubadilika kwenu ni kubwa zaidi kuliko ile hamu ya kuwapa kile tulichokuja nacho. Sio kama mwanaelewa ndugu zangu, hamu ya kwamba nyinyi mmebadilika, twende tukirudi mara pili tuona vijana mashallah, khamsu salawat, wako vijana wazuri. Yasikitisha, yasikitisha leo mtu amaliza umri wake kwenye kuvuta unga. Angalia jamaa, tuambie nini ukweli ya? Tuache masala ya kwamba hili jambo limeharamishwa kidini. Maanake mimi naamini dini haiharamishi kitu ila kina madhara, na dini haituachi kitu ila ina faida. Sasa tuache masala kwamba kuna dini twaiona kama ni pingu. Dini si pingu, japo sisi fikra zetu tuambia hivyo. Twendeni kwenye maisha ya kawaida, niambieni na mimi, huu mlevi ana faida gani? Kwa hisani zenu vijana wenzangu, faida gani wewe wapata ukivuta bangi? Ghayir hayatak. Angalia, mimi nitawaambia kitu. Bangi huenda ikakukurubisha katika yale unaofikiria wewe. Si una dream wewe? Kila mtu ana ndoto, sio? Wacha tuzungumze kitu fact kidogo watu wafahamu. Kila mtu hapa ana ndoto yake. Sasa kuna watu aina mbili. Kuna mtu jad, yani mtu jad, yani sema yuko serious eh. Huyu mtu huyu tunamuita rajul, huyu ni mwanamume, atakwenda mbio kufuata vigezo ambavyo vitamfikisha kwenye ile ndoto yake, sawa. Na kuna mtu wa pili naye, huyu tutamuita kwa lugha ya Kiswahili lezi, sio mtu zuzo, mtu mbale, yani ameshindwa kufikia malengo, ataka hiyo shortcut, lakini angalia atakwenda wapi? Atakwenda atakula mogoka ama atakula marungi. Kwa kiasi fulani atafikia ile ndoto yake kindoto. Unajua kuna khayal, kuna hakika. Shafahamu? So yule mtu yuko serious jad, hata kama itachukua miaka 10, sofa yasil lianahu yas'a, yufanya bidii, yuwakesha, yuwafanya kazi, yuamka mapema, yuwalala mapema, yuwasali, yuwaomba, yuwatoa sadaka, sayasil biidhnillahi taala.
Lakini hulezi atakwenda kula marungi kwa masaa mawili yale, kweli yeye atakuwa tajiri, atajenga majumba Malindi, atajenga majumba Mombasa, yani atajiona yeye murtah, hana tabu yoyote, au sio? Lakini ni masaa mangapi? Mawili. Ama yule anayevuta kisha kuvuta, muulize bro, uko wapi? Ah, mimi niko Paris. Khayalan, yani ndoto za kipumbavu sana, yeye hayuko. Lakini baada ya masaa mawili hana chochote, mdomo umemkauka, appetite ya kula hana, sinte alizokuwa nazo peni ziwili hana. Sasa hamu yake imwambia, ile saa 2 za jana ulijionaje? Sio dari kazi za nini sasa? Nitafute tena 300 ninunue tena saa 9 nianze gati langu mimi, nitoke kwenye huu ulimwengu, nijenge majumba yangu huko. Huyu akija akishtuka amesimamiwa na Munkar wa Nakiri, aulizwa marabbuka. Akija akishtuka huyu yuko kaburini, muda umemwishia, hana nyumba aliyoacha, hana mke, hana watoto, hana chochote. Sababu yeye hakutaka kuwa mtu jad, hakutaka kuwa rajul, hakutaka kupambana afikie kwenye malengo. Lakini wallahi mimi nawaambia jamani, tuacheni ndoto kando, njoni katika uhakika wa mambo. Wallahi twaweza, wallahi twaweza. Wewe ukisema mimi mwenye kipata kisima changu na mboga yangu, maisha yako utakufa na sima. Lakini ukisema mimi nataka kula biriani, ya sikizeni mwambie shekhi, hakuna mwanadamu tofauti na mwanadamu, na sunna za Mungu kwenye dunia ni zile zile. Ukipanda utafanya nini? Utavuna. Wataka mtoto oa, utafanya nini? Yale ya kutokea, huenda ukaona usipate mtoto. Mungu ashasema kwenye Qur'ani, kuna wengine wamejaliwa hivyo. Huwezi kupinga kadari ya Allah. Shanafahamu? Jahazi kizama baharini, kuna Wakristo na Waislamu, watakaokoka kina nani? Nakuuliza. Baharini jahazi imezama, Waislamu na Wakristo, watakaokufa kina nani watakaozama? Mimi nitaka kitu hakiki, nitaka kitu, nitaka sunan min sunanillahi azza wa jalla.
Wote watakufa.
Watu wakizama katikati ya bahari, watakaookoka nani? Kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Watakaookoka kina nani? Wanaojua kuogelea. Hii ndio sunna ya Allah azza wa jalla. Hujui kuogelea utakufa, sivyo? Na ukiwa wajua kuogelea na ukafa, basi tutasema hivi, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Lakini ukija katika sunanullah azza wa jalla, mwenye kuokoka na anajua kuogelea. Sasa sisi Waislamu wengi hukimbia hayo. Wewe utakuwa na shamba na Mungu amekupa mto pale, yatakiwa ufanye haraka. Mimi yale maji nitayaleta vipi kwenye hili shamba, sio? Fakir, maji yako pale, shamba liko ubavuni mwako hapa, vipi utayatoa maji kwenye ule mto pale, shamba lako hili lipate maji ili mimea ipate kukua, upate kuvuna? Ni ufikirie, sio? Na kufikiria ni yale maji yatakuja vipi. Labda utakiwa uchukue tu mtaro nini, ile jembe ulime, utoe njia pale, ulime ulime, maji yaingie pale, alhamdulillah. Lakini mvivu atafanya nini? Mwenye fikra ndogo atakwenda kutawadha kwenye yale maji. Kwa hiyo Muislamu atatawadha kwenye yale maji, atasali rakaa mbili, amuomba Mungu mvua. Tumeelewana? Sisi hataka tuwe ni watu wenye juhudi. Dunia ni hii moja, ni ya wanadamu wote. Wanadamu, hakuna wanadamu tofauti, wote ni wanadamu. Man jadda wajad, mwenye kujitahidi atapata. Mwenye ndoto yake akitaka kuifikia, wallahi atafikia. Wewe fuata zile vigezo tu. Kuna kijana ametupa mfano mzuri juzi, tumekwenda Kibokoni, kijana wa kwanza kumsaidia, wallahi tumempa 26,000. 26,000 akaongezea mtaji wake wa mboga na mabania, dania sijui na zile pilipili nini, akaenda akajaza stock yake vizuri sana. Hakuvundika na mwashekh, kijana mdogo shekh, juhudi. Hebu mimi sitaki kusema sahihi, Muhammad, hebu tueleze sahihi yuko wapi yule kijana?
Yuko mbali, ameajiri wenzake.
Sasa ameajiri vijana wawili wamfanyie yeye kazi. Haki ya Mungu, juzi tena zuri, iko clip yake kwa YouTube. Yeye sasa ameajiri vijana wawili. Shuf aljuhud ya'mal. Sasa kando na hivyo, kwa wewe ni mwanadamu na wafanya, kisha wewe ni Muislamu. Hebu niambie sasa, na wewe ni Muislamu sasa, waamka alfajiri, waswali raka zako mbili, uleta dhikri, baada ya hapo haya bismillah tawakkaltu ala Allah. Lakini wewe utakaa utalala, sema si majumba saa 9 kifika gati langu tu mgoka, mimi nitajenga majumba yangu, tutabaki na magoka mpaka tutakufa.
Kisha hatufikirii wale wanaokuja jamani. Wazee wasingejitahidi tungepatikaniwa sisi? Wasingejitahidi kutusomesha tungekuwa wajuzi sisi? Je, sisi twafikiria hao watakaokuja hali zao zitakuwaje ikiwa sisi leo hatutobadilika? Nani hapa atapenda mtoto wake akimzaa aambiwe mtoto wako mlevi? Nani katika nyinyi atapenda hilo? Apigiwe mfano. Kila mtu leo afurahi kwamba huyu mtoto wa nani? Mtoto wa fulani. Mashaallah. Mtoto mzuri, mtoto na adabu. Kuna darasa moja nilitoa, khutba moja, nikaambia vijana kama hamujihurumii, hurumieni wazazi wenu. Wallahi. Fanya kwa ajili ya wazazi wenu. Mkiwatoa machozi wazazi wenu kila siku. Mwana huu, mwana huu, mwana huu, fanya nini mwana, akawa kila siku hulia. Wallahi huna mashukio mazuri wewe. Huna furaha duniani wala hutaipata furaha akhera. Kwa hivyo tufanyeni haya yote kwa maslahi yetu sisi, maslahi ya familia zetu, maslahi ya wazazi wetu, maslahi ya dini yetu, maslahi ya akhera yetu, ili tubadilike. Mimi maneno yangu nimemaliza hapa, natoa shukrani tena za dhati kabisa kwamba na mzee amekuja pamoja na sisi hapa. Sheikh Zaid nimetaka kumpa kalima lakini amesema leo hakuja kuzungumza. Sheikh Zaid bwana, sikizeni, tumejuana naye huyu bwana katika Africa TV. Mimi niko Sudan, naambiwa kuna shekhe mmoja jamaa za kwenu kule Mombasa. Ambia shekhe gani? Basi naonyesha ile TV Africa ilikuwa na branch, yani walikuwa na branch kule Saudia Riyadh na Sudani na Mombasa, wakafungua Tanzania baadaye mwisho mwisho. So sisi tulikuwa ni timu moja, lakini kila mtu upande wake. Sasa mara mkimwona Sheikh Zaid waja, tukaja tukakutana na yeye tukajuana mara ya kwanza Masjid Ibrahim, nikamkaribisha. Kutoka siku hiyo tukawa marafiki, lakini mimi namchukulia ni shekhe wangu kwa njia zote. Shekhe wangu kwa uzee, ni shekhe wangu kwa elimu, ni shekhe wangu, ni mzee wangu, ni kila kitu changu. Lakini nimeumpa udhuru kwa sababu yeye anasema sasa hivi leo atazungumza. Kwa hivyo lakini nimefurahi kwamba amesikia kwamba shekhe kwa dakika za mwisho tu hivi kwamba shekhe yuko atakuja, na amekuja kututembelea. Barakallahu fik. Na Sheikh Abubakar bwana, mimi natarajia tufanye kazi pamoja kwa muda mrefu inshallah. Mungu akupe umri tawil wa amal salih inshallah. Tushirikiane na Malindi na Mombasa si mbali akhi. Ni saa 1:30 tu. Wakati wote wallahi, na mbele za watu ukinitaka kwa jambo hili wewe niite, mimi nitakuja. Ta drive nitakuja, unaambia bwana Sheikh Yusuf tutaka tufanye hivi, tufanye hivi. Sisi tutaka angalia yatakuwa, tunataka tuone sisi hapa mwakani vijana wa Shela sio wale vijana wa kawaida. Biidhnillah ta'ala. Jamani itafanyika sio? Biidhnillah ta'ala. Barakallahu fikum.
Jamaa inshallah.
Naam.
Zawaj jamaa ianzie hapa Malindi inshallah.
Iko zawadi jamaa?
Katika ile programu yetu ya jamaa.
Naam.
Inshallah ianze Malindi.
Ianze hapa. Umeshasikia hiyo? Ndoa vijana, tuozeshe vijana kwa pamoja. Tulikuwa tunafikira hiyo sisi. Ibrahim anaambia hiyo ndoa ya pamoja ianze hapa. Yaani tuwatafutie mahari. Ha? Mwanzo kazi ha? Unajua hiyo ni fikra, lakini mimi kidogo fikra yangu nasema hivi. Angalia, ukimpa mtu majukumu ushamfanya akimbie. Siku zote mtu hakimbii mpaka afukuze, sio? Wewe ushamuona mtu akikimbia hajafukuzwa? Sasa yule ambaye hana mke slow lakini akijua sasa niko na jamaa atakimbia, akimbii? Hakimbii. Jazakumullah khair. Inshallah, inshallah Ibrahim, inshallah. Kwa nia zetu na Mungu atusikie biidhnillah taala ili jambo liwe. Barakallahu. Naam, naam.